Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki kimeweza kuwa chachu ya kuhubiri amani, umoja na maadili mema kwenye jamii kama inavyotufundisha vitabu vya dini. Kwa kumalizia hotuba yangu, naomba nitoe pongezi za upendeleo kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufanya tutembee kifua mbele kwa uongozi wake bora na uliotukuka. Lakini pia mpongeze Makamu wa Rais kwa kuendelea kuwa naye anamsaidia vyema rais wetu, pasipo kukusahau wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mtendaji mkuu wa kazi za serikali. Na nikuahidi tu kama Wasafi Media kupitia vyombo vyake vya Wasafi FM, TV na digital vitaendelea kuiunga mkono serikali kwa kutoa taarifa muhimu za maendeleo yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye kudumisha amani, upendo na mshikamano. Naomba nihitimishe kwa kusoma kitabu cha Yohana 1 sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda kiasi hicho, sisi pia tunapaswa kupendana. Hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu, lakini tukipendana Mungu ataishi ndani yetu na upendo wake utakamilika ndani yetu. Asanteni sana, nashukuru sana.
Tafadhali mpigie makofi mengi sana mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Mimi najua mstari mmoja tu, hata mimi umenitoa knockout. Mimi najua moja tu, nayaweza yote kwa yeye antiaye nguvu. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ridhaa yako sasa, naomba nichukue fursa hii muhimu na adhimu kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, karibu sana. Wanakusubiri kwa hamu wa Tanzania na hasa wana wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Bwana apewe sifa. Mbona mjachangamka? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwenye mtoko wa Pasaka. Karibu sana, na kama ulivyosikia maneno mazuri kutoka kwa mhubiri wetu kaka yetu Nasibu, ameeleza mambo mengi hapa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, hapa tuko kwako kwa maana ya watu wote hawa ambao wamekuja hapa wapo kwenye sekta yako. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme maneno machache tu kwa haraka. Falsafa na ontolojia kwa ujumla ya uimbaji inaweza ikaangaliwa kutoka nyuma sana, na hasa kipindi cha Uyunani mpaka kipindi cha uvuvumko na hadi kipindi cha sasa. Kwa maana from kipindi cha Uyunani kuja kwenye Renaissance, lakini mpaka sasa. Ukisoma kitabu cha Ezekiel unaona kabisa kwamba dhana ya uimbaji ilianzia mbinguni kwenyewe. Lakini vitabu vingi pia vinaeleza, kuanzia kitabu pia cha Ufunuo kinaonyesha namna dhana ya uimbaji ilivyo na nguvu. Lakini dhana ya uimbaji inamsogeza Mungu kwa karibu. Mtakumbuka Paulo na Sila walipoimba na kuomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Ni hii dhana ya uimbaji. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwa dhati kwamba nawashukuru sana na kuwapongeza sana wale wote mliopewa vipaji na karama ya uimbaji. Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi mengi sana. Na wapo watu ambao wameokoka na kumfuata Mungu kwa sababu ya kusikia sauti ya mwimbaji. Inawezekana Baba Lusekelo akahubiri sana, lakini wala mtu asiokoke. Lakini mtu akaja kuokoka anaposikia wimbo wa Maana kwamba wimbo ni nguzo pia, lakini kivutio hata kwa mtu kuweza kumjua Mungu kwa wepesi na kwa haraka sana. Baada ya kusema haya, nami niko mbioni kuokoka. Niliwahi kumsikiliza mhubiri mmoja aliyeeleza kisa na mkasa hadi kuokoka kwake. Akaniambia, mimi nilikuwa mzinzi sana, Mungu ameniokoa. Na wewe Chalamila okoka. Kwa hiyo nikamwambia bado sijawa mzinzi, kwa mantiki hiyo yawezekana nikawa ni mwokovu wa moja kwa moja. Lakini akaniambia mimi nilikuwa mwizi sana, Bwana ameniponya, nimeokoka. Na wewe Chalamila okoka. Nikamwambia bado sijawahi kuwa mwizi. Kwa hiyo bado niko mbioni na naamini kabisa ipo siku naweza kuitafsiri vizuri dhana ya uokovu na hasa kupitia waimbaji. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, nadhani niliambiwa baada ya hapa nikukaribishe kama itafaa au kama ratiba ipo kama ilivyopangwa.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya ni, nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya ni, nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Fero from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.